Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na surati Al-Mutaffifin na jana tulisimama katika hii aya ya 22. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal abrara lafi na'im. Tumesema hapa Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuelezea namna gani wale waja wema al-abrar wenye kujihimiza katika khairat zote za kila aina. Hawa al-abrar Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika hasa watakuwa katika naim, na tukaelezea naim bila kutia an-naim alif lam, bimaana naim ile isiyojulikana, inajulikana kwa jina lakini haijulikani hasa. Naim ambazo alizoziweka Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wake al-abrar, naim ambazo hazijulikani kwa maisha hapa duniani ila mtu atapofika huko siku ya siku akaingizwa peponi inshallah, Allahumma ij'alna minhum inshallah. Halafu baadaye ataona kumbe naim zenyewe kama hizi, mashaallah, ataona raha kabisa. Naam, naim naim ambazo kama Mwenyezi Mungu anasema katika sura Sajda, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, nafsi yote haijui yale ambayo waliofichiwa, yale mambo ambayo yenye kuburudisha macho, yenye kufurahisha nyoyo, min qurrati a'yun. Hii itakuwa jazaan bima kanu ya'malun, haya ndio malipo yao kwa yale walikuwa wakiyafanya duniani ya khairi ya kila aina, katika kujimiza kwao katika mambo ya khairi. Al-abrar lazima awe mtu anakwenda katika kufanya kila la khairi, hawachi kitu. Albir ndio maana yake laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra, akataja mambo chungu zima, iman, imani zote, nguzo za imani, halafu nini, kutoa zaka na kutoa sadaka na kutoa kila kitu, hata almal ala hubbihi, idadi ya asnaf mbalimbali, aina mbalimbali za wenye kupewa ile mali, halafu kisha asabr fi alba'sa wadhara, manake zinachanganya kila kitu, alaqida walmuamalat waluhud na kutekeleza, wa husn alkhuluq wasabr. Haya yote ndio yanaingia katika nini? Bir. Katika kila jambo la kheri mtu anajimiza kwa mstari wa mbele. Hawa ndio waitwa abrar, hawa ndio wanaostahiki kuwa min aliliyin, huko juu katika sehemu ya juu kabisa ya pepo. Ndio kataja naim hapa, kadri utakayofikiria hutaweza kuijua. Kinyume na tukisoma kule katika sura nini, wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malahu wa adada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fi al-hutama wama adraka ma al-hutama narullahi al-muqaddada allati tattali'u ala al-afida inna alayhim mursada fi amadin mumaddada. La, sio hii. Sura gani nyingine ile ya mwisho, thumma la tusaluna yawmaidhin anin naim. Sura gani hiyo? Kwa mwezi basi. La, astaghfirullah, alhaakum sura at-takathur, alhaakum at-takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin thumma latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha ayna al-yaqin. Hapo tena nakuja thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Hapa imekuja alif lam an-na'im. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Kule kule sasa inna al-abrara lafi na'im, bas haina alif lam. Yani naim nakira imekuja kwa mfumo ambao nini, kadri ya neema utakayofikiria ina fursa ya kutaja kila aina ya neema na bado hujafikia kwenye neema yenyewe iliyokusudiwa ila Mwenyezi Mungu tu mwenye kujua. Lakini hapa alif al naim, naim unajua wewe, ikisha utaulizwa kila neema.
Uliopewa. An-naim yote unayojua wewe, neema ya siha yako, neema ya chakula unachokula, neema ya watoto, neema ya ilmu, neema ya kuwa na mwili mzuri na wa kuweza kufanya ibada zako na kumridhisha Mwenyezi Mungu. Utaulizwa ikiwa umetekeleza kama ipasavyo, utakuwa min alfaizin. Allahumma ja'alna min alfaizin. Ama ukienda kinyume basi itakuwa hatari. An-naim hizi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, siku aliyotoka akaona nje Abubakar na Umar wako pamoja. Je, mbona mko nje? Akaambia limetutoa njaa ya Rasulullah. Akaambia wallahi na mimi nilinitoa hilo lilokutoa ninyi. Sasa twendeni, twendeni kwa, akaenda kwa sahaba mmoja Ansari mmoja, wakaenda akagonga, akaambiwa la, akatoka akaenda kutafutia maji, wakamsubiri. Alipokuja pale akasema mashallah, sijapata, hakuna mtu aliyepata wageni wa kuwakirimu kama mimi leo. Rasul sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar wote pamoja wako kwangu, mashallah, twendeni. Akafika akawaletea tende, tende kavu, tende mbichi, akaweka, akachukua kisu, akabela hichi kisu, usije ukachinja mnyama anaitoa maziwa. Akachinja kijibuzi kidogo hivi, wakala. Hapo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akatumia aya hii kwa kusema, walladhi nafsi biyadihi latusalunna an naim hadha alyawm, mtaulizwa juu ya neema ya siku ya leo, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Akhrajakum min buyutikum aljuu, imekutoeni majumbani kwenu njaa. Thumma lam tarji'u hatta asabakum hadha an-na'im, ikisha mtorudi mpaka imekufikieni mkayapata hadha an-na'im, katoa alif lam, neema hii mlioipata. Kwa hivyo naim, ukiona al-naim, naimu dunia au umetajiwa, kwa hivyo neema zote za duniani unazozijua wewe naimu dunia. Ama an-naim, naimu ile iliyokupata ikakufika wewe. Lakini kama hivi naim tupu tu, kadri kadri utakazoshikia neema zote zinaweza zapindukia hiyo neema iliyokusudiwa katika naim. Halafu innal abrara la fi naim. Kama utaisoma aya hii ya 22, innal abrara la fi naim, hakika wale watu wema wanaostahiki pepo za juu, al abrar, la bila shaka, lam ya fatha la bimaana bila shaka, at-tawkid, kutilia mkazo zaidi na nguvu zaidi, la fi naim, watakuwa katika neema kubwa. Alafu ukitizama aya zinazofuatia, aya inayofuatia 23, 24, 25, ala al-araik yanzurun, wamekaa juu ya viti vyao vya enzi wakiangalia. Tutaelezea baadaye zaidi. Taarifu fi wujuhihim nadratan naim, utatambua tu katika nyuso zao, nakupa dalili zote na ishara. Mnene atasema mng'aro wa neema, nadhra, sio nadhra kutazama, nadhra nadhra ya nini? Ya ule mng'aro, ishraq, tutazungumza baadaye. Naim yusqauna, watanyweshwa, watamiminiwa wanywe. Yusqauna min, kutoka nini? Rahiqin makhtum, vinywaji safi kabisa, kiliotiwa muhuri, makhtum. Taib, hizi aya kama utazitizama, anasema innal abrara la fi naim, sawa. Halafu kasema ala al-araik, bila shaka ile ile innal abrara hao innal abrara waliotajwa hawa ndio wao ndio watakuwa katika viti. Innal abrara ala al-araik, kama utaongeza mwenyewe kuipata ile maana, unaposoma unasoma kama ilivyo aya, sio? Lakini ukitizama yale yasiyotajwa, ina maana innal abrara fi naim, innal abrara ala al-araik yanzurun, innal abrara ta'rifu fi wujuhihim nadrata an-na'im, innal abrara yusqawna min rahiqin makhtum. Aya zote nne asili yake wale wale abrara wanatajwa, lakini haijatajwa abrara abrara kila mara, ujue mwenyewe kwamba alikusudiwa haya yote haya. Innal abrara, kwa watu wema au waja wema, innal abrara la fi naim ala al-araiki yanzurun.
Taarifu fi wujuhihim nadrata an-na'im yusqawna min rahiqin makhtum. Ala unakamilisha na maana khitamu misk wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Lakini kama ulivyosema, ukitizama, kwani inaanza sentence yoyote inaanza jumla inaanza ala al-araik, harfu jar wal mubtada, mtenda yuko wapi? Ili atajwa. Kwa hivyo hapa innal abrara zinakwenda zote aya nne hizi. Innal abrara lafi naim, innal abrara ala al-araik yanzurun, innal abrara ta'rifu fi wujuhihim nadhrata naim, innal abrara yusqawna, watanyweshwa nani? Wala al-abrara watajwa mwanzo. Kwa hivyo zinabeba hizo zote, taatifu kullu hadhihi al-ashya hadhihi al-ayat unaweza kusikia katika abrar. Kwa hivyo wanaozungumzwa ni abrar, hiyo bila kutajwa unajua kwamba ni abrar, au sivyo? Kwa hivyo hizi aya sasa tukitizama moja, ala al-araik, wako katika neema, tena neema nyingi, ala al-araik, wako katika nini? Viti vyao vya enza. Wanasema al-araik, arika, kimoja ni arika. Unajua ni ikiwa kitanda, ikiwa kochi kwa lugha ya kisasa sofa, Al-araik ni sehemu iliyotandikwa kwa mabishiti na mito ipo iliyowekwa na nini kwa ajili ya kuegemea na kustarehe, inaitwa siku hizi hapo nini iko sofa, wanaita sofa cum bed, sofa cum bed. Asubuhi sofa, usiku kitanda, unakunjua kisha kwa kitanda kwa sababu ya dhiki ya nafasi yani. Ikifika asubuhi unakirejesha ndani, sehemu ile kitanda au upana wa godoro wa kukalia na kuegemea pamoja, ukifungua ile unaipanua unalalia kama kitanda. Kitanda kwa nini? Kwa kochi sofa, wanaita sofa cum bed. Sasa hivi al-arika ndio ukiuza sasa, maana kini maana arika moja, jamaa araik, watakwambia nini? Makochi mazuri au yanaweza kufanya kama vitanda, lakini ndani yake mna nini? Seti kamili ya vitu vya kupumzikia, mito na matandiko na mengineyo. Tayib, ala al-araiki, naam, bimaana al-araiki yanzurun, sio ala al-araiki, iko maana ndani yake mahdhuf, itafute mwenyewe. Sasa al-araiki wamekaa katika araiki, la muttakiuna, hapa itika inaleta maana hapa kwa vile vitu vinakwenda, kwa sababu imetajwa fi surrin marfua, sarir kitanda tu au kochi tupu, unatumika sarir. Sasa sarir asira sarir ukitaja leo ni kitanda, jamii yake wingi vitanda vingi asira, lakini sarir katika wale alataka hadithu ghasha nini kule wasema wasururin marfua, na makochi yaliyoinuliwa juu kabisa, wa akwab mawdhu'a wa namariqu masfufa wa zarabiyu mabthutha, yametengenezwa kila kitu inaandaliwa. Kwa hivyo hapa ukitizama ala al-araiki muttakiuna wa yanzuruna, kwa hivyo kuna maana ndani yake muttakiuna ala al-araiki, ala al-araiki yanzurun, muttakiuna ala al-araiki yanzurun, hayo ndio maana yake. Kwa hivyo ala al-araiki yanzurun. Sasa tunakuja anasema nini? Almuhimu al-arika wanasema pia kullama yuttakau alayhi, chochote kile chenye kutumia kwa kukaa mkao wa kustarehe wa kuegemea, au sio? Hii ndio maana yake al-araiki yanzurun. Tayib, yanzuruna hapa imekuja al-abrar al-araiki yanzurun, wanatizama, sio wamekaa hapa yanzurun. Hii kama utaiona ikiwa yanzuruna, unaiona hapa te dhe askari na alifu juu, na hii nadhar bimaana kutizama, lakini ile ya pili sadad yanzuruna ya pili, yanzuruna ya pili imekuja hapo hapo chini yake, taarifu fi wujuhihim nadhra, nadhrat an-naim, nadhra naim, tofauti hapo. Kwa hivyo kama ilivyokuja hapa nadhara na nadhar, nenda kwenye surati al-Qiyama, Wujuhu yaumaidhin nadhira ya dhad, ya nyuso zenye kutabasam, ishraq wajhi abyad, bayad wajh, na kila maana ya nini ya nadhra ile ya sio mtazamo ya pili, nadhra ya dhad tutaizungumza kwanza. Wacha tutazame ya mwanzo ni wujuhu ala al-araiki yanzuruna kwa te dhe, bimaana unatazama. Taibu, unatazama nini? Swala Allah subhanahu wa ta'ala hajatuambia tazama nini, au kasema lam yukhbirna rabbuna, muda wetu mlezi hajatuambia ila ayi shay'in yanzurun, ametuambia kitu gani tazama? Hajatuambia. Lakini sasa wewe tembea mwenyewe utizame watu kama wanatazamaje? Hebu niambie, wamekaa katika starehe zao peponi kwenye makochi na vitanda na magodoro, au sio? Yandhuruna, wanatazama nini? Ikiwa huku nyuma ukizungumza hapa al-abrar, kule nyuma tumekwenda alfujar. Alfujar akasema nini? Innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Iko wale mahjubun wamewekewa pazia wasione, kinyume chake yandhuruna, wanatazama. Sasa hapo akina Ibn al-Qayyim na wengineo na wengineo wamekwenda katika hii yandhuruna nadhra ila wajhi llah, ila wajhihi al-karim, kutazama nuru inayotoka katika wajhi yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo al-araik yandhuruna, na ikiwa kama walivyosema wengine yandhuruna, faqalu yandhuruna ila ahli an-nar, yandhuruna ila ahli an-nar, wanatazama watu wanakaa wanatizama na kuwaperemba, la leo mmefika nyinyi leo Si mlikuwa mkitutesa nyinyi, mlikuwa hivi, mlikuwa hivi, mlikuwa hivi. Na hapa dalili nini? Kwa nini wanatazama ahli nar kama walivyosema wengine mufassirin? Kwa sababu wanachukua hoja mwisho aya hizi zinasema nini? Siko ala al-araik yandhurun huko, atakwambia nenda ile ala al-araik yandhurun ya mwanzo itazame mwisho iko nini? Ala al-araik yandhurun. Falyawma alladhina amanu min al-kuffari yadhhakun. Aya ngapi? 34 huko. Basi leo alladhina amanu, wale walioamini, yadhhakuna ala al-kuffar, sio wanacheka tu, la, ala al-kuffar, wanaotanguliza kufar alafu ndio yadhhakun, kitendo baadaye. Wanacheka nani? Au makafiri ndio wamekaa kiwacheka leo siku yao. He who laughs last laughs the best, wanasema anayecheka mwisho ndio anacheka uzuri. He who laughs last laughs the best. Falyawma, basi leo alladhina amanu min al-kufari yadhhakun ala al-araiki yanzurun. Tayib, je, tujiulize hii ala al-araiki yanzurun sawa sana ala al-araiki yanzurun huku, ikiwa ndio hiyo hiyo imeripitiwa tena, leo tuna connect ile maana ya mwanzo tujakamilishia, tunakamilishia hapa mwisho. Wanatazama wanavyoadhibishwa wale, halafu wanauliza hal thuwiba al-kufaru, wanauliza ili wapate ile satisfaction raha kwamba sasa hivi tumefurahi namna adhabu namna walivyotesa na wao sasa hivi wanateseka. Hal thuwiba al-kufaru ma kanu yafalun, je, makafiri wamelipwa malipo ya yale waliokuwa wakiyafanya? Yani bimaana hongojee jawabu, lakini jawabu naam, naam. Kwa hivyo ikiwa ala al-araik yanzuruna yanzuruna al-kuffar, sasa macho akitazama kufara tazama mengine tena yatazama. Tayib, mwatazama neema walizokuwa nazo, matunda mazuri mazuri na vivuli vizuri na miti na kila kitu na bahari na mito ya kila aina, asali na maziwa na maji na ulevi wa huko peponi. Haya yote haya haiwezi kuwa pia ndhurun. Inaweza kuwa Mwenyezi Mungu hajatutajia, kakuachia alaika ndhurun, tazama mwenyewe. Lakini wakati mmoja atakuwa wakati wa adhabu, na sasa hivi tunataka tutazame wanavyoadhibishwa. Alaika ndhurun hatuiba kufar kule. Na akasema katika maana kama alivyosema anasema kwa yoyote yule ambaye kama alivyosema Ibn al-Qayyim, yadhlimu al-aya man yahmiluha ala an-nadhar, anaidhulumu hii aya, yaipa haki yake ilivyokusudiwa. Asema Ibn al-Qayyim, yadhlimu, anaidhulumu aya hii man yahmiluha ala an-nadhar, mwenye kuichukua maana kwamba yandhuruna hii kutazama nini, Ala vile starehe za vitu, fawaki wama yutanaamuna yatanaamuna min anwai naim, kwa zile neema wanazoneemeshwa na kila aina ya neema, matunda, mabustani, kivuli, hali ya hewa, yani starehe, makasri yao, hurun ain na kila kitu. Basi hiyo tu unaidhulumu. Aya nasema ipi haki yake? Na hapo ndio ikija kumbe kule an rabbi mahjubun an-nadhar ila wajhihi al-karim, an-nadhar kama zilivyokuja hadithi tumeshaelezea, kumtazama Mola, basi hiyo ndio neema kubwa. Na hiyo ukitajwa hapo ndio umshaitimiza, umshatimiza zile neema zilizokusudiwa na kubwa yao, an-nadhar ila wajhihi al-karim. Wallahu alam taban. Taban wengine wakasema wenyewe watakutazama mimi mali ngapi namiliki hapa, yandhuruna ila mulkihim, wanatazama mulki yao wanachokimiliki. Akali ya mtu anaposema katika riwayat kwamba nini, akali ya mtu anachokimiliki kule, basi anatazama upeo wa macho yake, masiratu alfai am, umbali wa mwendo wa miaka 2000. Miaka ipi hiyo duniani, akhera wala upeo ngapi? Huyo ndo akali ya kitu kidogo kabisa, kama anavyosema Yasin Rushdi akielezea, anasema kwamba nini, rahmatullah alayhi, anasema upeo wa miaka 2000 aona mwanzo wake na mwisho wake. Kaizoom ile akaibana akaitia katika nini anasema panorama. Unachukua picha na picha na picha unazikusanya pamoja kutoka mwanzo mpaka mwisho, picha tatu nne pamoja, unasema panorama naita ile. Kwa hivyo ndio panorama. Zamani tukiingia Sultana Sinema hapa leo panorama bana, picha upana wa screen yote unaotoka mwanzo mpaka mwisho. Sasa bimaana Mwenyezi Mungu anajalia kwamba waweze kuona umbali wote ule na ukaribu wake, mwanzo ncha hii na ncha ile yote anaiona mbele yake. Ikiwa kilomita 2 huwezi kuona, au sio? Kefu itakuwa mwendo wa si wa rocket au nini, Allahu alam, au malaika. Ufalme wake mtu anatazama, yandhuruna vyote vyangu hiyo. Wallahi Mwenyezi Mungu amenirehemesha, amenipa fadhila zake, anafurahi kwa yale aliyopewa, radhiallahu anhu wa radhu anhu, au sio? Kwa hivyo hapa ndo anasema wengine watazama mulki yao, ufalme wao, vitu vyao wanavyomiliki, halafu ile furaha. Na hapa ndio kwa maana ikiwa mali yao wanatizama, ikiwa zile starehe zilizokuwepo kwake, ikiwa kasri, hurun aini, vyakula, nyama na khamr ladhati lisharibin ila akhiri, na vijana wanaohudumia mukhalladun, vijana wildanun mukhalladun au ghilman. Haya yote haya, kwa nini wasio yandhuruna? Am yandhuruna, wanatazama vyote hivi. Lakini sasa wewe umejuaje kwamba wako katika neema? Ina abrara la fi naim. Ukitoa ala al-araiki yandhurun, iweke pembeni, inal abrara la fi naim, halafu ukitoa ala al-araiki taarifu fi wujuhihim. Allah anatuambia sasa kwamba unaweza kujua kutokana na nyuso zao tu, taarifu fi wujuhihim. Usikanekti ala al-araiki yandhurun, iweke pembeni kwanza, alafu utarejea tena. Inna al-abrara wako katika naim. Sababu hii naimu hii taarifu unaijua wewe. Ukiona tu fi wujuh, katika nyuso zao tu, huyu katika neema. Ile duniani si unamjua mtu, huyu anaishi katika neema. Tazama alivyojaa mashallah, shingo imeshikamana na kichwa, maana tumbo limetutumka hivi, kwa samli nyingi na nyama nyama nyingi hizo, mtu anashiba, nyumba yake, kivazi chake, mambo yake mengi, utajua kwamba huyu mtu yuko katika neema. Si ndio? Sio mtazamo wetu au sio kidunia? Sasa hivi Mwenyezi Mungu anakuambia yeye mwenyewe kwamba wale watu wa peponi walikuwa al-abrar wako katika neema zile zile neema zinatoka ndani, zinakuja nje kutoka mpaka uso.
Taarifu na maarifa inakuja kutokana na ilmu ukiwa nayo, baadaye inakuja kutokana na hujui kitu, alafu baadaye ukajua. Sio ya wanaona yaraona, watayajua. Watajua kutokana na nini? Nyuso zao. Taarifu wujuhim nadhra, na nadhra hii ya dhad bimaana nini? Bimaana nini? Raha za kila aina, nadhra, mng'aro wa nyuso zao. Fi wujuhihim nadhra, nadhra athari ya nini? Ya neema, athari yake, matokeo yake unaona katika nyuso zao. Mng'aro wa nini? Nasema nadhratu naim, mng'aro wa neema. Neema inang'ara, ile neema ulizopewa imesababisha nyuso zao kung'ara, au sio? Hii ndio nadhra, mng'aro wa naim. Na nadhra tumesema manake ma huwa athari yake naim ule alkamal, wanasema walfarah walishraq, unang'ara, unanawir, unatoa nuru uso wanur walbushra, ile inabashiri kila la kheri, wadhahik, furaha hii unaiona nadharihim ilaiha, ile kuwatazama tu bado unaona yote haya. Husnu alwajhi walbahja, uso mzuri, uso ulioneemeka, uso unaong'ara. Lakini ukimuuliza mtu nini maana nadhrat naim, ishraq, yani ule mng'aro unaopatikana. Na hii maana hii, ikiwa Mwenyezi Mungu atuambia hali hii, hujaona zile neema unavyoneemeka, umeona uso wake tu, mjua mtu, huyu mtu katika neema huyu, huyu mtu mashallah alikuwa amekonda zamani, tazama alivyonenepa sasa, tazama mwili ulivyochangamka sasa. Naam. Basi hapa ikiwa peponi na Mwenyezi Mungu akwambia taarifu fi wujuhihim, taarifu fi wujuhihim nadhra, ile furaha, ile neema, neema mng'aro wake, athari ya neema yake, nadhra, athari ya neema, ule mng'aro wa neema, naim. Kwa nini? Kwa sababu wa watu ambao wako ala al-araiki yanzuruna, wa hawa al-abrara wa inna al-abrara yusqawna min rahiqin makhtum, inna al-abrara ta'rifu fi wujuhihim nadhra naim, inna al-abrara yusqawna min rahiqin makhtum. Yusqawna, wakati mwingine tunaona yashrabuna, inna al-abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura ainan, chemchemu yashrabu biha ibadullah Allah yufajiruna tafjira, wanachezea watakavyo. Yashrabuna wa yusqauna. Tayib, ile yashrabuna wanakunywa wenyewe, lakini yusqauna wanamiminiwa. Bimaana nini? Bimaana wanahudumiwa. Bimaana nini? Bimaana katika starehe kubwa zaidi. Bimaana nini? Bimaana kwamba katika daraja kubwa ya pepo. Yusqauna, aliposema nini? Wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabuna fi jannati na'im thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin ala sururin mawduna muttakiin alaiha mutakabilin, wanakaa kikao wenyewe, wanagemea gemea mito yao, wanakabiliana wenyewe, watu wa nini, sabiquna sabiquna, watu wa mbele hao, al-abrar hao, au katika juu fi'liin. Anasema nini? Muttakiin alaiha yatufu alaihim wildan, wakiwazungukia vijana, maisha wako katika ujana tu, mukhalladuna, hawazeki, biakwab wa abariq wa kas. Kasi ni glasi iliyojazwa khamri ya peponi, kasi min ma'in, kutokana na chemchemi ya ma'in. La yusaddauna anha wala yunzifun, la hawaumizi vichwa wala hawatapiki wala hawalete athari yoyote, starehe juu ya starehe. Naam, sio mvinyo ulevi wa duniani huo. Na kwa hivyo wale abrar ambao, kwa hivyo hapa inshallah tutasimama hapa, tutaelezea tena aya 25 yusqawna min rahiq makhtum. Kwa hivyo hapa tofauti baina yashrabuna, na kuna wakati mwingine unasoma nini? Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Allahu akbar. Tuache kesho inshallah. Bihadha naktafi, wallahu alam.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.